Vile jana vile tulikuwa hapa hivi, kumbe kuna watu walikuwa na dedi.
Kuna dedi. Tuliona pale kulikuwa na tragic pale, kulikuwa na hiyo plane crash ilifanyika hapo Mwihoko.
Manze.
Unajua kifo pia inaga huruma na kifo pia haujuangi siku yako itafika, unajua hivyo.
Aina aibishi, yeah.
Ibishangi, inabishanga hodi lakini hujui who's next.
True.
So
Lakini tunaweza sema tu ni mpango wa God. Vile umesema, unacheki.
mipango tu ya God pia ni mpango wa God.
Juu hebu niambie wale jamaa walikuwa kwa hao. Ati wewe umetulia tu kwa nyumba una doze ama unatulia unakula hata lunch. Unasikia tu all of a sudden mabati. Puu, ni hivyo ndio umeenda.
Imepiga. Ndivyo ndio imeenda. Tu, lakini unapatanga shida pesa nyingi pekee pale. Unajua zingine zinachangianga pia ndege pia na kwa weather.
Weather by the way, yeah.
Weather pia.
Unapata mpango wenyu haiendani na weather.
Unapata weather pia ndi mzuri, unapata hiyo masaa mko juu weather kuna venye ina mambo yake.
Inawadhigidha, yeah.
Inawadhigidha. So masaa inawadhigidha nyinyi mtu mnajipata mko chini.
Yo, what's up guys? Ni aje Nikolo hapa hivi Creative Television, bado tumekam na story kadhaa bado. Yeah, so Pinches ni aje?
I mean niko fiti.
Aha.
Kama kawaida ni co-host hapa hivi, Pinches kama kawaida.
True that.
Na karibuni sana to that episode of the television podcast. So make sure you hit your bell na umelike, umesubscribe manzi.
True that.
Left to the new followers pia man subscribers.
My returning viewers.
Tunawakaribisha sana.
Yeah.
Hii ni ile show ya Home of Stories.
Home of Stories.
Home of Stories. So kama ni kuna story pale mtaani, make sure you reach out kwa hiyo namba iko hapo kwa screen yako, au sio?
True that. Ndo kama apige story hapa, si ndio?
Ndio akapiga story na sisi hapa hivi.
Unajua story nilikujaga kunotice hizi story zenye wasi upiga hapa hivi. Kuna vile bado zi motivate watu pale mtaani.
Zina motivate maboy. Unajua hata kila msee ako na riba hapo nje na people learn from their mistakes, unaona? Hata sisi pia mimi na learn from other people's mistakes.
True. Unajua kuna kuga na watu wengine huku watu wame lack knowledge.
So ame like hiyo knowledge fulani.
Na ile inspiration tu. Yenye ukipatiwa kidogo hivi mambo inabadilika.
Ndio kwa maana television iko hapa hivi hiyo platform manze. So television ni familia kubwa sana.
Family big, big sana.
Familia big sana.
Yeah, so ukiwa pale hivyo na wewe ni viewer mgeni, make sure umepiga support ndio tuende mbali.
Mtunde mbali.
Anytime tumepost video jo, notification unaipata, si ndio?
Uko ndani. Au sio?
Yeah, so Kenya manze vitu zina move.
Vitu zina move on.
Nimeona vitu zinafanyika weird sana. Hebu niambie jana vile tulikuwa hapa hivi kumbe kuna watu walikuwa na dead.
Kuna dedi. Tuliona pale kulikuwa na tragic pale.
Manze.
Kulikuwa na hiyo plane crash ilifanyika hapo Mwihoko.
Ilikuwa painful mjamaa.
Ilikuwa ni painful. Unajua nilifika hivi job hiyo masaa.
Ilikuwa painful.
Hiyo masaa kwa nipigia nikaangalia TNJ, kuingia TNJ naona ina trend. Unaona? Unajua wale jamaa wali release yenye hadi mwili ulikuwa umepasuka.
Bana, hakuna parts zilikuwa zinapatikana.
Hakuna departs zinapatikana.
Yaani ile ilikuwa ajali mbaya man.
Ilikuwa ni tragic.
Unajua kuna ajali mbaya kama ajali ya ndege. Juu yenyewe hata ukisema unadai kuruka uepe, bado ukifikiria chini bado ni mileage, unaona?
Huwezi epa.
So inakuwa ni hard.
Na kwa
Unabakia tu unakumbana na maile kitu itatokea.
hey.
Yeah.
So wale walipoteza maisha yao, sisi kama television tunatuma rambirambi zetu zifikie familia.
True that. Yeah man.
Sasa unajua sasa time is hard sasa hii.
Yeah, time ni hard kwa wale watu wenye wamepoteza watu wao.
Yenye ukipoteza unajua sasa ukipoteza familia
Unajua hapo hivyo ndani unaweza pata kulikuwa na breadwinner kama si unaona ule Jane.
kuna breadwinner huko ndani.
Unaona sasa yeye pia ndio ameondokea tu, ameacha gap bigi.
Ameondokea tu.
Mzazi amemsomesha, amfika hapo hivyo karibu mtu ahitimu aanze kupata job, yani aanze kupata mshande, mtu amededi.
Ameacha gap kwa familia. Anza pata mshande. Ndio sasa. Unajua kifo pia inaga huruma na kifo pia haujuangi siku yako itafika, unajua hivyo.
Aina aibishi, yeah.
Ibishangi, inabishanga hodi lakini hujui who's next.
True.
So unajua unasema hatuwezi panda ndege lakini ukuje bado na baiskeli na udedi. So unaona kila siku pale mtaani watu waendelee kuomba saja.
True.
Siku hizi vitu mingi zinafanyika, hata tuliona ile basi ya Githurai, ilikuwa basi fulani hapa iligonga mseni ikachomwa.
Maombi ni kitu ya maana. Bana nilicheki. Una imagine mtu tu amelose naambiaga watu hapa hivi, vitu zifanyika in a minute, in a seconds yani, unaona?
Mbaya sana.
Life huwa ina change within a second. Unaweza kuwa tumekaa hapa hivi sasa unapata hii building, si tuko rooftop, unasikia tu hii building inadunda hivi na inakuwa ni hivyo.
Rooftop. Inadunda hivyo na inawazama na nyinyi
Inakuwa ni Creative Television imekuwa ni. So vile mimi husema tu, do the right thing at the right place.
at the right time. Juu juu siku yako majamaa. Hata ukiangalia ma eyewitness wanasema tu walikuwa tu wametulia tu.
Huwezi jua.
Then all of a sudden plane imekuja kapiga building. Hiyo masaa moja ilipuka.
Na unajua vile ilipiga hivyo building, unajua kuna wasee wawili walidedi, walipatikana.
Bado lididi, bado walipatikana ndani.
Na sasa unajua ni labda tu ile namba wana estimate. Huwezi jua labda kuna watu wengine walikuwa wamefunikiwa hapo.
Wako wamefikiwa pia hapo. Unajua ndege ikiangukanga unaona hiyo impact. Impact ya ndege unapata survivors wanakuwaga kidogo sana juu unapata ikigonga mahali nyi wote mna crash.
True. Yeah.
Ni rare sana upate survivor. Kulikuwa tu ule jamaa mmoja nakumbuka, ilikuwa ni India ama Pakistan, ule jamaa fulani ndege ili crash.
Ule ile time Ogolla akidedi.
Ah, kulikuwa tu na mwingine fulani hapa juzi.
Si hiyo. Ni hiyo. Ile yenye huu nani, Ogolla huu nani.
Mjamaa mmoja alipatikana peke yake.
Kuna jamaa sijui alikuwa ni photographer.
Alikuwa ni photographer peke yake, alipatikana peke nini?
Jamaa aliruka.
Alirukaga peke yake. So unapata naona accident kama ya ndege nini, hata injury, hata mapilot wanajuaga, unaona?
Lakini si I think nini ndege zinafaa kuwa na nini emergency. Yenye ukishaona ndege imefumble kuna vitu mnafaa kuwa mnaruka nazo.
Ndege noma juu unapata wewe kama pilot emergency, obviously utapiga emergency hiyo by emergency bell. Lakini juu ni kadere lazima ulale nayo hadi tamati.
Mpaka mwisho.
Juu msa wewe niambia ni ndege imebeba almost 1000 watu. Watu karibu 1000 wako nyuma yako, wanakutegemea, wanakutegemea.
Ni wewe umewabeba.
Na wewe blunder yote yenye umefanya ni wewe. So as a pilot lazima ung'ang'anange, unaona? Pilot huwezi ruka. Unafaa kuwa mtumishi kutoka kwa hiyo ndege. Kama watu wana survive basi wewe ndio unafaa kuwa mtumishi kusurvive.
Kweli.
Juu huwezi niambie pale au wana uwezo wa kuruka. So unafuka tu ni ile anaruka nje.
Lakini si I think ndege pia zinafai kuwa zinajengewa ama zikuwage na emergency ile yenye tuseme wacha hata exit.
Exit.
Tuseme dere amefumble, yani pilot amefumble. Ndege iko kwa ile harakati ya kudunda, si ndio? Si kunafai kuwa hata na vitu zenye okay, msee anaweza amua achukue kitu fulani hapo imejengwa aruke nayo. Hakunaga hiyo option.
Unaona hakunanga option nyingine.
Hakunaga hata parachute mahali ati
Parachute ziko like hizi moja ya parachute hizi ya accommodate kila mse.
ai. Si sasa kila city inakuwa nayo.
Kila sisi tunakuwa nayo.
Inafai kuwa kila city inakuwa nayo.
Alafu sasa kutoka
Ndio in case kutoka si hata dirisha unailima tu na unatoka.
emergency exit. Lakini ni noma, unajua ndege, unajua hapa juu kwa hewa vitu mingi zinafanyika. Unapata okay, unapata ni unajua ndege ki masaa iko juu, distance kutoka chini ground hadi juu ni mbali.
Ni mbali sana.
Sasa utapata ukipa parachute pia unaweza shindwa kupumua pia. So niambie huko kwa hewa labda kuna watoi pia watasurvive aje, unaona pia inakuwa ni noma.
Oh, lazima, oh, by the way, yeah. Wow. Ni noma.
Ni noma manze. So unapata ndio kitu kama emergency exit ya ndege na ni noma. Kitu najua ni mzuri na ndege, najua mzuri na ndege nayo inaweza cheza automatic. Hata pale tunaweza toka ache ndege ikirun peke yake. Lakini the moment ndege imefumble na ni hivyo tu. Hata wenyewe wanajuanga tu. Ni ile kifo unaonaga ikikam.
Ni noma manze.
So ni kitu yenye hizi zuia. Lakini pia tukiangalia pia sekta ya ndege, vitu kama ndege, hao jamaa wako trained.
Wanafai kuwa, but unajua Kenya pia unajua ni imekuwa na issue za ndege kudunda sana.
Sana.
Ushaisikia hata Uganda ndege imedunda?
Ni rare.
Ni rare, si ndio? Lakini nchi yetu bana. Last I think si ni mwezi ndo Ogolla ilidedi? Ama si ni last year?
Ilikuwa last year hapo hivyo, last year but one.
Last year, si ndio? So zimekuwa mingi bana.
Hata from zimekuwa mingi, hata akina Lex of akina George Saitoti, tukuwapoteza, unaona, through hiyo ndege.
Wakina Saitoti, wakina nani. Unaona tukaa hizo.
So sijui, but inaweza kuwa bado ni accident, lakini kuna msema kuna vitu zingine
Unajua hapo pia bado tunaweza ama knowledge ndio watu wapewe knowledge fiti.
labda za kwa unaweza sema labda ni knowledge ama training, unajua through training pia, ama tuseme regular checkups.
By the way, unapata hata ndege iko loose, kuna vitu zijafanyiwa service.
Regular checkups hazijafanyiwa.
Jamaa amechukua ndege amefly.
Amefly. Kama juzi nimescroll pale TikTok, napata mjamaa fulani atakuingia kwa ndege alafu aona jamaa anachomolea mabawa.
Na labda ndege iko na errors. Jamaa Nimeona hiyo clip manze. Hatuna dai kuingia kwa ndege alafu unachiki nani pilot amebeba mzinga. Sasa una imagine kao jamaa anaenda kuwabeba man.
Lakini ni accident tu, hatuwezi laumu anybody. Ajali inanga kinga. Ajali inanga kinga. Lakini kwa watu wenye tuliwapoteza manze, it's very painful.
Imekuwa painful bana.
Painful sana.
Imekuwa painful sana. Unaona ime involve hata watu wenye, lakini tunaweza sema tu ni mpango wa God. Vile umesema unacheki.
Mipango tu ya God pia, ni mpango wa God.
Juu hebu niambie wale jamaa walikuwa kwa hao. Ati wewe umetulia tu kwa nyumba una doze ama unatulia unakula hata lunch. Unasikia tu all of a sudden mabati pu, ni hivyo ndio umeenda.
Imepiga. Ni hivyo ndio imeenda.
So hiyo ni mpango wa God. Hiyo tuwezi laumu mtu.
Ni mpango wa God. Unajua hata ukiangalia hiyo Amref unapata hadi ma staffs iliwauma manze, juu unapata hii ni mji, hii ndege yao.
Bana.
Hiyo ndege ya Amref ndege yao.
Sasa unapata walipoteza watu wengine, walipoteza watu wa maana sana through accident.
Watu
Lakini mimi kitu nafurahia siku hizi Kenya wamechukua shape, unapata ndege ilianguka, lakini unapata wajamaa wali engage. Community wali engage.
Hiyo Kenya unajua watu wanakoga na umoja.
Moja.
Ujaijipataga unapata msee ako kwa ngori kama ule buda Ojwang. Si umeona wasi wali come through. Sasa hii kitu yenye wanaona wako nao karibu, mbona wasi reach out?
Walisoma na yeye. Ako nao karibu.
But watu walikam wengi watu walikam
Watu walikam wengi, walikam through, uliona community walisaidia vile venye wanaweza.
sana.
Unajua kwa wakati hii mgumu unapata kitu kifanyikaga, tunasimama na familia zao jamaa.
Ah.
So hata kama kuengage, tunasaidia hata ama staff wa Amref, tunatoa mamuwili nini nini.
Ah.
At least hata kama uko unaweza kusaidia, unasaidia.
Unasaidia. Ah. Hiyo ni
So Kenya pia watu wanachukua shape pia. It's high time si kila kitu ni all about media. Kitu kidogo ushafanya, ushachukua tenyo na record.
Yeah. Hiyo ni kubonga na youth.
Hiyo ni kuya, so na yote unabonga na youth mtaani, unapata kitu kifanyika, mna engage.
Jo.
Tunapata kama kuna vile unasaidia maybe wewe saidia. Siku hizi mimi na kitambo ilikuwa kuna enzi fulani ilikuwa unapata kama jamaa na dead, jamaa na record.
Eh. Chukua content.
Ni vitu zimekuwa zikihappen, anachukua no content. So na vitu kizo kifanyikaga, wewe kako pale mtaani, wewe acha mambo ya simu. Wewe juu utasaidia mjamaa hata kama kuna survivor, lone survivor, make sure umemuokoa.
Eh. After hapo wewe piga simu jua vile jamaa atasaidika, si ndio?
Every jamaa atasaidika. So ni kitu kingine ni tragic na tumeona matragic siku hizi, matragic zinafanyika, zina happen.
Zina happen ba. Lakini unajua hapo hivyo pia kulikuwa na wale vijana, unajua Kenya mimi naweza ambia vijana, kuna vijana walikuwa wamekwama wanataka kuchukua hizo parts za hiyo ndege.
Sasa hiyo ndege, oh, hiyo si uradi.
Unaona, hiyo si kitu fiti. Unajua hapa hivi nje usiaiona msee ako kwa shida, alafu sasa wewe ndio unataka kwa hiyo shida huyo jamaa ndo upate nayo do.
But no do.
Ikuwage idea fiti.
Kwa idea fiti.
Pale hivyo by the way, watu walikuwa na hiyo idea, walikuwa na hiyo maybe mentality ya kuchukua hizo parts za hiyo ndege. Huwezi jua gava bado inataka hizo parts ziende zifanye nazo uchunguzi, unaona?
Investigation.
Investigation. So wale watu walikuwa wamefungua tumbo hapo manze. Acheni hizo.
Lakini Wakenya waache ku mambo ya kushiba tu.
Kwagi hiyo.
Hata unaanga most of the time hapa Thika Road ama wapi unapata gari kidunda.
Gari kidunda bana, unasikia majamaa hata gari inadunda, unajua hata kuwezi kuwa na watu hapo, lakini wacha idunde ndio utastukia watu sijui walitokea watu wamekuja.
Wajamaa wameingia kusaksua. Majamaa wameenda kusaksua. Unapata mjamaa ameenda, hiyo ndio sasa uradi yake. Sasa wewe basi walino wewe sasa pati ya ndege unafanyia nini?
Manze.
Unaenda kuuza wapi pati ya ndege?
Sasa nikawa nadai kupima ndege inakuwa ni material gani?
Unaenda kuna kupima, lakini hiyo ni
Aluminium.
ndege material yake ni hard. Ni pia si chuma chuma pia.
Aluminium.
Nanga aluminium.
Aluminium si ndio inakuwa the easiest metal.
Ndio lazima pia fela ikuwa nini? Kwa anga vifiti. Lakini ni akili mti yangu. Unajua vitu kama ndege uki-own.
Ni akili.
Vitu kama ndege hizo kutengeneza jo.
Lakini kutravel na ndege inakuwa riski mjamaa.
Ni siku lakini
Unaona chiki ndege na meli. Ai bana, hizo vitu zinakuwa riski. Riski.
Sasa naonyesha utaipanda ndege.
Haunanga otherwise. Time itafika. Time itafika tutajua.
Ah, mimi nasemaga hakuna mtu anajua. Unaona?
Lakini kifo ya ndege na ya maji mjamaa. Ushaingia kwa boat?
Shinga kwa boat pale Kisumu, fulani tumeenda pale kwa boat Kisumu. Tulipelekwa mbio mbaya.
Haya. Sasa mimi nishaingiaga kwa boat. Tumeenda mileage ya kilomita kama 50 kwa maji.
50.
Hiyo tu Lake Victoria saa. Tumeenda, tumeenda, tumeenda. Alafu jamaa, huyu jamaa alikuwa ana control hii boat, ananiambiaje? "Kijana, ushaipanda ndege?" Kamwambia hapana. Sasa hii ni ndege. Mjamaa mali tulikuwa.
Ni deep.
Huoni surrounding, ni maji tu.
Oh, ni maji tu ndio imefunika kila kitu.
So pale hivyo boti ikiamua hata kulokre, upepo hata ikikuja ikuwe ni kaa inadai kuwageuza, itawageuza. Hakuna mali, hakuna.
Na si kuna hizo safety, unajua boti sina,
Ni ile boti imejengwa na nini, mambao, safety kwa.
lakini nikwambie safety muhimu.
Na hata tuseme basi fanyaje? In case ukiwa na zile hizo safety unasema zile ma za kuswim, utaswim hadi wapi?
Tuta float.
Na uko kilometers 50 hadi when?
Asa uta float tu, uta float, uta float.
Na ujue kuanzia hapa hivi iko chini, ujue nini inafanyika huko.
Sio kufloat ndio muhimu. Usaidizi za kuja baadaye, unajua hivyo.
Wezi. Unajua hiyo maji mali itaamua kukupeleka ndio itakupeleka.
Utakupeleka.
Lakini acha nikwambie, nimegundua kitu moja na hii Kenya yetu, watu wanapenda kupuuza mambo ya safetyness. Unapata watu wanapata ajali barabarani, unapata watu wafungi mshipi. Unajua kuna vitu zingine zenye unapa watu tunaweza zi avoid. Unajua tunaweza avoid vitu zingine mingi sana accidents zifanyike. Vitu kama ajali ya gari, unapata casualties wanakuwa wengi. Kwa nini? Unapata wewe masaa unafaa kufunga mshipi hujafunga.
Hujafunga.
So unapata senye utapata accident. Though accident hakuna mtu anajuanga, watu wameplan, lakini though at least watu kupata accident maybe una survive.
Maybe.
Juu tu hiyo mshipi, kufunga mambo na mshipi na kusaidia pia. Hey.
Unajua Kenya tunakuwaga na shida ignorance.
Ignorance inaanga
Unakumbuka hiyo time yenye hizo safety belt ziliintroduciwa? Ilikuwaga, by the way, ilikuwaga strict fit design. Kuna time gari inasimama, karao anaingia kwa gari anaangalia kama watu wamefunga belt, but siku hizi watu wali ignore.
anaangalia watu wafunga belt. Watu walikuwa waliignore sheria.
Unaona?
Hata siku hizi naingia,
Unapata gari hata kidunda, msee utampata nje ya gari nini nini, unajua jamaa kwa wamefunga belt. Sasa hata ukiingia kwa gari unazionaga hizo belt kweli?
Unajua mimi hata mati mingi napandaga, unapatanga mu upenda kuweka belt kama iko na ndafunga. Lakini unapatanga most of the matatus unapata zinaga belt. Sasa unakaa hivyo unasema unajua uko safe. Lakini mimi nikiwa kwa matatu nipata naye belt inafanya na nafungaga mimi. Juu unajua kuna vitu zingine huwezi puuza.
Huwezi.
Juu ni maisha yako hapa hivi na maisha yako kwa hiyo belt. So unapata the moment ufunge hiyo belt, hata whatever happens, hiyo belt itakusaidia.
True.
Unajua hivyo?
True.
Juu unajua sasa hiyo impact yako ukishaanguka unapiga kichwa wapi wapi. Hata kuna tunafanyanga wase wengi wana dead kwa hizi max, unapataga ni ile kupanic. Na pia unapata venye umeanguka pia. Unapata kama gari na roll. So hiyo impact ya kujigonga gonga mahali, kupiga kichwa, unaona?
Unapata hata labda ile chuma.
Sasa unapata umechanganyikiwa.
Hiyo safety belt inazuia vitu mingi.
So safety belt inazuianga vitu mingi sana. So watu hapo nje mtaani, safety first. Safety first.
Safety first manze, for yourself.
Wacha siku tu ni kadere peke yake anapiga safety yake. Pia
Unajua kuna gari zingine ukipandanga unajua lazima ukue, usipofunga nini safety belt unajua ziulia. Kuna kaalam kaulia.
zuliaga. Inanga lazima uni shughulike.
So ka gari yenyewe inakukumbusha man. Jaribu jaribu ukuwe makini.
Safety first, na maana kila siku safety first. Hata kama wewe ni mtu wa nduthi, wewe ni mtu wa bodaboda, piga reflector, piga jacket, bigi bigi.
Be safe.
Be safe, piga helmet. Unajua watu wanapenda kupuuza, unapata mjamaa ameingia Salgaa mbio mbaya na ana helmet na kona nduthi, na pia kaangalia nguo amevaa, pia amevaa nguo zingine hata hazizuii baridi.
Manze unasikia haziwezi saidia. Jamaa anaendesha nduthi na vest jamaa.
Unaona pia. So unapata wako wengi hadi na mwingine anaendesha nduthi na party party bana.
Slip.
Mtaani watu wanaona mambo mtaani. So unapata hata kama jua inawaka, hata kama mvua inanyesha, hata kama the weather ni fiti, lakini safetyness muhimu.
Jaribu tu.
Pia inakuja kwa watu wa nduthi pia. Watu wa nduthi unapata wanapenda hiyo ignorance fulani. Hii hata tu nifanye, unaona?
Yaani wacha tu nifanye. Na ajui mbele ni nini.
Jamaa na helmet. Inasaidianga bana. Unaona vitu kama helmet hizo. Unapata watu wengi wanasema wamesurvive through your helmet. Unajua kama ni nduthi unampata wewe maisha yako kwa hiyo pikipiki, na nduthi wewe ndio body.
True.
Wewe ndio body. So unapata slight mistake kidogo uko chini.
Kweli. Na unadhani ndege safety yao ni gani?
So watu wako tu. Hey. Ndege nayo kuna safetyness.
Ama ni kutulia tu?
Inanga tu kutulia tu umetusaja. Pilot tu, lakini unapatanga shida pesa nyingi pekee pilot.
Mufike fiti.
Unajua zingine vitu zinachangianga pia ndege pia inakuwaga weather.
Weather by the way, yeah.
Weather pia.
Unapata mpango wenyu haiendani na weather.
Unapata weather pia ndi mzuri, unapata hiyo masaa mko juu weather kuna venye ina mambo yake inawadhigidha.
Inawadhigidha, eh.
So masaa inawadhigidha nyinyi mtu mnajipata mko chini. Hatuzi laumu pilot. You see, pilot yako ako kazi yake pale.
Ah, pilot, eh.
Lakini uko vile kuna kwambia huku juu vitu mambo ni mingi.
But hiyo ilikuwa tu suara man.
Ilikuwa tu ni swara.
Unajua kitu mimi najuanga ni ngumu kufanya kama kuendesha ndege, kuitoa pale chini na kuilandisha. Hizo ndo vitu unajuaga ni ngumu, but once uko tu hapa kwa hewa, ni kuibalance tu.
Nanga ni ngumu. Unanga tu kuibalance. Kwanza unajua kwa hewa kunanga bumps.
Hakuna.
Kwa hewa kuna traffic lights. Ati kwa pia kuna makanjo na makarao wa traffic watakuja kuniambia ni aje.
Eh.
Chota bu chota ka kitu. Kwa kusimamisha naambia wewe cheza, unaona.
Eh, eh, eh.
Juu ndege pale ni safari tu ya kuenda tu. Unaona?
Yeah.
Hey. So unapata ndege pilots wanahanga very highly trained.
Mungu akipanga.
Hata ndio graduate ufike hapo unaendesha ndege wewe kama Mkenya unapiga big step. Juu tu kuangalia watu kama hao wanapata salary wanalipwa ni wasomi.
Kweli.
Ndege uzichukua watu wa D ama watu wa E ati ndege inanga ati backdoor.
Lazima ukuwe umekula mbuku fiti.
Mimi sijasikia ndege kuna shughuli ya backdoor.
Aina.
Pale ni bidii yako imekuweka hapo. Juu anajua wenyewe mahali penye uko umebeba mwili karibu ya watu 1000 plus.
Yeah, watu wengi sana.
So unaweza imagine kila mtu anakutegemea.
Yeah.
So safetyness muhimu pale mtaani. Kila sekta ya so long as unatumia baiskeli, hata so long as unatembea na mguu.
Be safe.
Be safe, unakuwa very careful pale.
Make sure unajua njia zenye unapita, makona zenye unapita.
Make sure unajua njia unapita. At least to avoid hizi mambo na ma tragic accidents zimekuwa kwa mingi.
Jo, unajua kuna kifo zingine zinaweza zuiliwa. Ni ile tu jamaa unapata jamaa na ignore ama ana assume.
Zinaweza zuiliwa pia. Ana assume tu.
Ndio inaletaga hizi mambo. So watu pale baadhi wakuwe makini kabisa na vitu wanadu.
Watu wakuwe makini. Hata unapata hata sekta ya ndege pia, tukiangalia sekta ya ndege unapata tu weather pia iko favorable, lakini unapata wana push hiyo ndege itoke. Juu watu wamekata ticket, sasa unapata wana force tu vitu hiyo ndege iende tu so juu hata jamaa wanataka do.
True. Wana force. True.
Unaona pia. Na pia
Unajua watu wengine by the way wanakufanga kwa blunder watu wengine.
no blunder watu wengine ni kitu yenye mnge avoid.
So
Hata unapata gari saa zingine unapata gari during flood season, unapata kama kunanyesha unapata
Jamaa juu anaamua kuvuka na anaona maji ndio hiyo iko hapo mingi.
maji ndio hii, unapata mjamaa kuna kilori, mjamaa kuna basi, anamwaga watu chini.
Jo.
So unaweza imagine ile tu watu wanapenda tu kuignore. Unajua hatuwezi ni na nature, hatuwezi bishana na nature. Unajua hivyo.
Hatuwezi.
Nature na mambo yake bana.
True.
Na kuna vitu mingi about nature, vitu kama calamities hizo, earthquakes hatuwezi zuia.
Hizo huwezi zuia na huwezi pigana nazo.
Hizo ma waves, hizo ma tornadoes, ni vitu hatuwezi pigana nazo.
True.
So as much as wewe uko na gari, juu maji kuna nguvu kuishinda, unaona?
True.
Na maji ikikama imekama.
Yeah.
Itakusweep away kila kitu. So unaona vile last year but one huko venye kulikuwa na floods.
Hiyo time kulikuwa na floods. Kwa hiyo kitu ilikuwa inabeba hadi makeja.
Ilifanyikaga Mathare kwa Nairobi River. So unapata nature huwezi bishana na nature.
Huwezi.
Nature huwezi bishana na nature.
Ikiamua imeamua.
Ikiwa imeamua. So during season yoyote, make sure una keep safetyness first.
True.
Safety first.
Yeah.
Mimi hata mimi hapa naendaga nikijua labda kuna maandamano, siendi mboka.
Una keep safe.
Anachorea nasema ni aje, sisi enda mboka juu Wakenya tunafaa tunaweza zuia.
Tuache kuignore.
Tuache kuignore.
Tuache tu kuignore. Juu once una ignore ni wewe inakuchapa.
Unaona, Ni wewe ndio inakuchapa.
So unakuwa rada.
Unakuwa tu rada daily kila siku na kila siku pia watu waombe saja.
Watu waombe saja.
Unajua ni kama siku hizi nimegundua watu wako klabu sana. Watu wanapiga sherehe kushinda hadi club, masaa ya kwenda klabu.
Watu wanapiga sherehe sana sana. Jo.
So unapata kuna watu zingine
Unapata jamaa anapiga luta bana. Jamaa anaingia Friday, jamaa anatoka Sunday club.
Sunday
Na Sunday unapata kwenda church ni kitu kama 3 hours tu ama 4 ikienda sana ni, si ndio?
inakuwa tena ni tricky. Hata 3 hours, 3 hours in 24 hours, chukua tu 3 hours yako safi. Rudishia Mungu shukrani.
Pige tu sherehe kuanzia Friday mpaka Sunday alafu.
Rudishia Mungu shukrani. Unaona hiyo ndio unapeleka klabu, peleka kanisa, itasaidia mtu.
Jo.
Hiyo masaa una waste tuko weekend zote, weekend karibu kila weekend uko tu klabu. Hiyo we peleka hiyo time yako, hata time yako kidogo, wache kuwe ni moment ya God. Unajua God pia kuna vitu zingine zikifanyika fanyika unaona ni kama tumefika enzi ya mwisho.
So watu wakuwe rada manze.
Watu wakuwe rada bana.
Alafu unaambiaje majamaa pale tukie?
Mimi naambia mouth pale nje, naambia kila msee sana na kata cross kila msee pale mtaani na kila msee kwa bigi na wadogo. Make sure kila mtu uko safe hapo unatembea.
Yeah man.
Know your steps, watch your steps kila siku. It's very important.
True. Yeah man. So my youth pale hivyo by the way mkuwe rada. Be your bro's keeper. Bonga na bro, alafu always kaa rada ya mwenzako. Kitu yote isimfanyikia.
Ndio sasa.
Yeah, so vile tu tumebonga manze, be at the right time at the right place.
Doing the right time.
Ndio. Na mambo itaenda mbele, si ndio?
Mambo itaenda shavan.
Yeah.
Na pia pale watu wabonge na bro zao.
So
Au sio?
siku zote.
So until next time, God bless.
Jah bless.